Niko kwenye ndoto, yani nimehangaika, tumbo linauma, tumbo linauma, nimehangaika kweli. Ile ndoto ilipoendelea, baadaye nikashtuka sasa kutoka kwenye ile ndoto. Unajua ni nini? NILIPOSHTUKA kutoka kwenye ile ndoto, nikakuta kweli tumbo linauma. Nimeingia kitandani mzima, halafu naota kwenye ndoto tumbo linafanya nini? Linauma. Nakuja kushtuka usingizini, kweli tumbo. Nikasema shetani hapo umechemka. Yaani upandikiza ugonjwa hivi hivi ninaona. Nikasema haiwezekani. Nikaahirisha kulala. Nikaahirisha kusinzia. Nikaanza kung'oa. Biblia inazungumza, nafikiri Mathayo 15:13, anasema hivi, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mathayo 13:15, 15:13. Mathayo 15:13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ikabidi nichachamae kabisa, nicharuke. Unaelewa kukasirika? Nikaamka kabisa, nikakasirika, nikaanza kung'oa yale mapando walioyapandikiza. Nikaanza kung'oa kwa jina la Yesu, nang'oa, nang'oa, nang'oa magonjwa, nang'oa mauti. Saa ingine mtu anaweza akaota yuko kwenye mauti, anaota anakufa, anaota labda anaona marehemu, anaota wafu. Usikubaliane na hiyo hayo, ujue hiyo ndio roho za wafu. Piga, kataa. Tunayo mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kataa, sifi mimi. Biblia inasema sitakufa bali nitaishi. Tunawahi mbinguni kufanya nini? Yesu alishasema ameenda kuandaa makao, akimaliza atarudi kutuchukua. Sasa bado hajamaliza. Ina maana udhihirisho wa Yesu kwamba amemaliza kuandaa makao, anarudi kutuchukua. Kwa Yesu. Sijui wewe unasemaje? Hey. Kuna kununuliwa eti. Ukashangaa majirani huyu naye anapendeza tu, kila siku anatubadilishia nguo. Hiyo tu likawa kosa, hata kama hujawakosea. Wachawi huwa hawana sera. Hata ukakaanga tu kitunguu kikanukia, anasikia nyumba ya pili kitunguu, anasema yeye ameanza. Kwa nini yeye anakula vizuri, sisi hatuli vibaya, hatuli vizuri kama yeye? Kumbe unakaanga nini? Kuna baba mmoja, kuna mtu mmoja aliwahi kuwachezea watu akili jirani zake. Akataka ajionyeshe maisha yake ni ya hali ya juu sana. Akawa anaenda kwenye bucha, anaomba yale mafuta, yale mafuta si huwa hayauzwi yale. Anaomba mafuta basi. Na kumbe alikuwa ni maskini, ana hali ya chini, lakini anataka ionyeshe jamii wasimuone kwamba ana maisha ya hali ya chini. Anaenda ananunua hayo mafuta, basi akiingia ndani anaanza kuweka kwenye moto, kama ni jiko la mkaa, anaanza kuweka cha cha. Yaani sasa tunajua ile harufu itakayotoka si ni kama nyama ya kuchoma. Wanasikia tu cha, wanasikia tu harufu, yani ule mtaa wote, yani mpaka akajulikana kwamba huyu jamaa bwana ana maisha mazuri kweli, kila siku ni nyama za kuchoma. Kumbe anakula mboga za majani, ila anachoma tu. Akishachoma ina nani, inanukia, wanajua ameanza kuchoma nyama humo ndani. Kumbe kwa hiyo nachotaka kuzungumza, wachawi hawana sera. Unaweza ukashangaa tu mtu akakuchukia, akaenda akalipa pesa kwa waganga, akaenda akalipa. Ndio hapo unaonaga watu wameteswa. Unasikia mtu amefungwa, unasikia mtu kapandikiziwa maroho machafu, ukasikia mtu ana shida, wanafungua mafaili ya kifo. Lakini nasema kama kuna kufungua faili ya kifo, si kuna kufungua hata faili la uzima.
Amen.
Wanatumia sadaka. Ndio maana inabidi na sisi mbele za Mungu tunapokwenda tusimame na sadaka. Ila sasa shida ni kwamba sisi tunaona hata kumtolea Mungu ni shida. Yesu alijitoa sadaka, akajidhabihu awe sadaka. Mateso watu wanaoteseka nayo yametolewa sadaka. Kwa taarifa yako sasa, kama huelewi kwa nini watu wanaenda kwa waganga. Nani aliwahi kwenda kwa mganga kabla hajaokoka? Uliombwa nini? Uliombwa kuku? Hey, sadaka ya damu hiyo. Uliombwa kuku. Mwingine aliombwa nini? Kambuzi kadogo. Sadaka ya damu hiyo. Lakini leo tunaweza kuja kwa Mungu, tunakuja tu bla bla. Haina maana kwamba ile mbuzi ndio itakayokuokoa. Yaani ina maana tunapiku. Wametoa sadaka ya mbuzi, toa sadaka ya mbuzi. Maliza tatizo, jiungamanishe na madhabahu ya Yesu. Jiungamanishe, yani tujiungamanishe na madhabahu ya uzima. Wao wanapeleka kwenye madhabahu za giza, wanapeleka kwenye madhabahu za kipepo, za kishetani. Sisi tunajiungamanisha na madhabahu za Yesu. Ndio maana tunatakiwa kwenda na sadaka, tufute yale mafaili au kuondoa yale mafaili, maana wameyasimamisha kwenye madhabahu zao na nini? Na sadaka. Yesu akiwa msalabani akatoa sadaka, akajitoa sadaka. Sasa sisi tunapokuja kwa Mungu, hii mganga alishakula mbuzi, Yesu wako alishakula mbuzi. Abe? Haya. Ulishasimama mbele za Mungu. Kuna wakati fulani, ngoja nikushuhudie kidogo. Nikawa na changamoto ya afya. Nilikuwa naumwa. Nimeomba, nimekemea, nimefanyaje, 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 nimefanyaje. Sasa Mungu akaniambia hivi, hili tatizo lako litolee sadaka. Sasa Mungu, nilitolee sadaka sasa. Hiyo sadaka ni sadaka gani Mungu unataka? Maana sadaka ziko za aina nyingi. Kuna sadaka za pesa, kuna sadaka za vyakula kama Biblia inavyosema, za unga, za nini. Kuna sadaka za damu. Kwa mfano Habili na Kaini wanakwenda mbele za Mungu. Kaini anatoa mazao, Mungu hakupokea. Habili anatoa sadaka ya damu, inapokelewa. Mungu akanipa maelekezo, akaniambia chukua sadaka hii. Nikamwambia okay, mimi niko kwenye ni kuhani, ni kuhani sasa, napeleka wapi? Inafanya kazi gani? Nafanya nini? Maana lazima awepo kuhani wa kuombea. Kuhani wa kuombea hiyo dhabihu. Kwa sababu unakuta mtu amejengewa na madhabahu, anaishi kwa mateso, kazini hapandi, biashara haifanikiwi, kila analolifanya kumbe alishanunuliwa na kuwekwa kwenye gereza. Sasa Mungu akaniambia, akanipa maelekezo, hiyo sadaka fanya 1 2 3, elekeza hivi, fanya hivi, halafu iwe hivi. Nikafanya kama Mungu alivyoniagiza. Unajua tatizo likaisha. Jamani, tatizo liliisha. Haina maana tunaununua uzima wa Yesu, hapana. Uzima ulishatolewa, lakini kuna huo utiritimba unaoendelea. Mtu anamweletu kwetu sisi wenyewe, tunayaondoa, tunayakataa. Yesu alipouzwa wakapata uhalali. Sasa leo unaweza ukajikuta kama mtu akateseka, kumbe walishatoa alishauzwa kitambo. Yesu alikuwa anakaa tu, kumbe wameshamuuza. Ameshauzwa.
Katika ulimwengu wa roho ndio wakapata uhalali, maana wasingeweza kumkamata, wasingeweza kufanya chochote, wasingeweza kufanya chochote mpaka walipomuuza. Yuda akapokea fedha. Tumesoma maandiko, alipopokea ile fedha, wakapata uhalali wa kumsulubisha, wakapata uhalali. Sasa leo watu wako kwenye mateso, wako kwenye shida. Shida ilishaanza kitambo, inakuja kudhihirika baadaye, inakuja kudhihirika baadaye. Kumbe alishatengenezewa mtego muda mrefu sana, walishamtolea na sadaka. Unajua, tunapotoa sadaka zinafanyika ukumbusho mbele za Mungu, zinafanyika ukumbusho. Ndio maana Kornelio anaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na zimekuwa ukumbusho. Sasa sisi tunaenda tu kwa Mungu, Baba, katika jina la Yesu, sawa, toa sadaka, funga mafaili, piku, vunja zile sadaka walizozitoa huko, mimina damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bado damu ya Yesu ina nguvu. Bado jina la Yesu lina nguvu. Sasa leo watu wanaishi kwenye maagano. Saa nyingine wanateswa na maagano ya mababu, ya wazazi, kwa sababu hawakuwa na Mungu. Waliamka wakaenda wakajiungamanisha, wakapeleka na uzao wao. Unajua sisi tunapookoka tunasema, Mungu kumbuka na uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo. Unafikiri wao hawaombei uzao wao? Wanaupeleka pamoja na uzao wao. Akanunua vipande, akachukua vipande vya fedha. Alipochukua vile vipande vya fedha, basi alipoona Yesu sasa tayari amekwisha kumsaliti, maandiko yanasema alijuta. Alipojuta akawarudishia vile vipande. Yesu ameshahukumiwa, akawarudishia vile vipande vya fedha, na wenyewe wakakataa kuvipokea kwa sababu vilikuwa vimenunuliwa, yani uhai wa mtu ulikuwa umetoka. Wakavikataa, wakasema sio halali kuiweka sadaka hii kanisani, sio halali kabisa ifanye shughuli zingine tofauti, maana ni ya uhai wa mtu, ni ya kima cha damu ya mtu. Wakaenda wakanunua konde la mfinyanzi la kuzikia watu, maana wasingeitumia kwa njia yoyote ile. Mpendwa, kuna mambo mengi yanaendelea. Yawezekana shida yako ile walishakulipia, lakini nini kifanyike? Tunakwenda mbele za Mungu kufunga mafaili, kufunga maroho ya mauti, kufunga, kukataa. Maana inawezekana mtu anaweza kuwa umeshaomba, umeomba, umeomba, badilisha system. Badilisha system ili utoke kwenye hilo gereza. Yawezekana ng'ombe ilitolewa ukafungwa, mbuzi ilitoka au sadaka yote. Uzuri wake Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tunapomwendea huwa anatupa maelekezo, au tunapomuuliza anatupa maelekezo. Lakini kataa magereza hayo. Katika kitabu cha Zaburi ukisoma ile sura ya 50 mstari wa 23, Biblia inasema kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Atoaye dhabihu za kushukuru, kwenda mbele za Mungu, kufunga na mafaili yote. Mtu anaishi alishafunguliwa mafaili, mtu anaishi alishawekewa agano la mauti. Hapana, miungu isiwe na nguvu kwetu. Ndio maana kumbe tunapaswa kumshukuru Mungu kila wakati. Hata tukimaliza mwezi, mwanzo wa mwezi, angalau tunakuwa na sadaka ya shukurani. Unaisimamisha mbele za Mungu na ileta nyumbani mwa Bwana sadaka ya shukurani. Sisi tunaishi tu, tunaona kwamba ni kazi ya kawaida, lakini Yesu amefanya kazi kubwa, ametununua. Kwa tunapomwendea ushindi wetu unapatikana. Tunaposimama mbele zake Mungu, Biblia inasema ndiye atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa sababu wakati mwingine watu wa Mungu huwa wanategewa, wanajikuta wameingizwa na kuingizwa katika vifungo vya kifo pasipo kujua. Kama wana wa Israeli wakategewa, wakaenda kula na kunywa, tayari faili la mauti likafunguliwa. Lakini walipochukua hatua ya kumwendea Mungu, kumwomba Mungu, tayari hayo manani hii ya mauti yote yanafungwa. Sitakufa bali nitaishi. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nataka tuombe. Nimezungumza kwa kifupi sana, ili somo ni pana, ni refu. Watu wanafunguliwa mafaili ya kifo, ya mauti, lakini tunapaswa kuyakataa. Tunapaswa kuyafunga kwa jina la Yesu. Wakuu wa makuhani walitoa sadaka, vile vipande 30 vilikuwa vya kumnunua Yesu. Unaona? Yesu wakamtoa, wakamuuza. Yuda alimuuza Yesu kwa vipande vya fedha ili afe. Kwa hiyo alipomuuza, faili la kifo la Yesu likaandikwa kupitia sadaka ambayo Yuda alipewa. Wakajua hawakuwa na hatia ya kumuua kwa sababu wamemnunua kihalali. Unapomnunua kuku, si ni halali yako? Wamemnunua kwa Yuda, walitoa sadaka, akauzwa Yesu katika ulimwengu wa roho ili apate kuuawa, akauzwa. Unaona? Na ndio maana ile sadaka Yuda hakuila, hakuila kabisa, maana ilikuwa ni ya damu. Alinunua kisicholiwa, alinunua kisicholiwa, airudisha kwa wakuu wa makuhani, na wenyewe hawakuipokea sadaka ya damu kwa sababu ilikuwa imebeba uhai wa mtu, ilikuwa imebeba. Na hiyo ni siri kubwa ambayo imefichika, wengi hatujui kwamba ndani ya sadaka Kristo Yesu asingefanyika sadaka ya ukombozi bila kutolewa kwa sadaka katika ulimwengu wa roho. Yuda akatekeleza kifo, akafanya hivyo. Ndio maana maisha yetu ya imani lazima yaambatane na sadaka. Amen. Ujira. Naomba tusimame.
Kuna maandiko mengine hapa lakini hatutayasoma. Lakini nachotaka kusema kuna watu wengine ambao wametolewa sadaka ili wafe kupitia sadaka na kafara, wameandikiwa mauti, lakini Kristo alifanyika ukombozi dhidi ya nguvu za mauti na kaburi. Alifanyika sadaka ili kubomoa, ili kukomboa uhai. Alifanyika sadaka ili kukomboa uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kujishikamanisha na yeye kwa njia ya imani katika ulimwengu wa roho. Kuomba na kwenda mbele zake, tunafunga, tunadai ukombozi. Kifo cha Yesu ni uzima kwetu. Kwa njia yake yeye tumepata ukombozi. Tunavunja, tunaharibu, hata wakifanyaje tunavunja sisi, tunateketeza mafaili yote aliyagongobelea msalabani. Kwa hiyo ndio maana hakuna uchawi. Sisi ni kumwendea Yesu na kusimama mbele zake na sadaka, tukifunga mafaili hayo, damu ya Yesu inatosha. Hebu nimshukuru Mungu, baadaye niombe, tuimbe pambio ya kuabudu, twende mbele za Mungu. Bomoa